Everybody facing the same way.
Kila mtu wote mnaangalia upande mmoja, yaani mkiwa mnacheza nyewe wachezaji mnakaa huko mnaangalia hivi, sio kwamba mje mtofautiane. Nyie kule, nyie hapa.
Ni kituo cha kuinua na kukuza vipaji kwa watoto wa kike wa mchezo wa mpira wa pete hapa nchini. Kituo hiki kwa mara ya kwanza kinaanzishwa hapa katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Kinatajwa kuwa ni kituo cha kwanza hapa nchini katika mchezo huu.
Tanzania hakuna academy ya netiboli, haipo academy ya netiboli. Yaani nashukuru pia nimshukuru mkurugenzi wa kituo kwa ajili ya kuplani hii kitu na kuleta hapa Tanzania. Tanzania tulikuwa hatuna kitu kama hiki. Sasa basi, sasa hivi ina maana academy yetu inakwenda sasa kutambulika.
Kituo hiki kimeanzishwa na raia kutoka nchini Uingereza, David Guthrie, ambaye amesema kuwa lengo la kuanzisha kituo hiki ni kuifanya Tanzania kufanya vizuri kimataifa kupitia mchezo huu.
So tumepanga kwanza academy, lakini si academy ya kawaida. Hii ilikuwa wao na vipaji kweli, na tunafukuza kila kona ya Tanzania kutafuta vijana na kipaji. Plan yetu ni baada ya miaka 3 na 4 tutapiga Afrika Kusini na Uganda teams. Sasa hivi wanatupiga vibaya. Tuko hapa ziwani, eh? Tuko pembeni ya ziwa ya Victoria, upande ya pili ya ziwa Uganda wako namba sita duniani. Kwa nini wao wako namba 6 duniani na sisi hapa Tanzania tuko 50 na kitu? So naona kuna wachezaji wengi na kipaji, lakini nafasi kupata training haipo, kupata mazoezi nzuri. So hapa hapa kwa sababu wataishi hapa, Wataishi hapa, wataenda shuleni pembeni, lakini watapata nyingine, walimu nyingine watakuwepo hapo kuwasaidia jioni, lakini kila siku watafanya mazoezi wa netball na coach, professional coach ya Ulaya. Najua baada ya miwezi labda 6 tayari watapiga timu yote hapa Tanzania. Baada ya miaka 2 watapiga timu yote wa Afrika.
Kwa sasa kituo hiki kinaendelea na majaribio ya watoto wa kike ambao wametoka katika mikoa mbalimbali hasa ya kanda ya Ziwa, ikiwemo mikoa ya Tabora pamoja na Dodoma. Wakiwa hapa wanaendelea na majaribio mbalimbali ya mchezo huu chini ya kocha kutoka nchini Uingereza.
Na sasa hivi tumeanza trial ya kwanza hapa. Tuna coach kuu kutoka Uingereza, na huyu amecheza mara 70 na kitu kwa timu ya Uingereza. Amekuwa coach kwa miaka 16, aka coach Super League team nyingi, na bado wanachukua timu ya taifa ya Uingereza. So huyu ana kipaji, anajua wachezaji na kipaji, na kwa sababu huyu kuna nafasi kwa wachezaji hapa baada ya muda kidogo kucheza kwenye professional league ya Uingereza au Australia.
This weekend, though, I have seen talent that is, it's so hard to put into words. I wasn't sure what I would encounter when I came to Tanzania, and I wasn't sure which girls would come through for trials, but the ability, the athleticism, the skill, the girls are exceptional, and I am enjoying my time with them and will continue to enjoy my time with them, hopefully working with them as their coach and helping with their journey of development. I hope for the girls here at the academy is that they will develop what they can already do, but make it slick. They will be obviously using their style of play, which is the Tanzanian, the African style of play, but I'm hoping to bring a little bit of the European flair to it and a little bit of the Australian style as well, because I have been lucky enough to work within those areas to make these girls all-rounders, so it doesn't matter which continent they come up against, they will have the skills and the abilities to be able to deal with anybody from any continent.
Vijana wetu walikuwa pengine wakimaliza la saba, wakimaliza hata sekondari, pengine wanakosa mwelekeo. Ni jinsi gani tunavyoona sasa, kumbe tayari mchezo wa netball unaelekea kwenda kupata fursa, kwa sababu academy kama hii inaweza ikaibua vipaji na pia watoto wakaenda kushiriki hata nje ya nchi. Hivyo basi sisi tumeipokea kwa furaha kubwa kama wadau wa netball.
Watoto waliokuja hapa wengi wana vipaji, Na tunategemea kwamba kama hali itakuwa hivi, basi kwa baadaye tutakuwa na watoto wanaofanya vizuri sana, na tutakuwa kweli kwa Tanzania nzima tutakuwa the best, kwa sababu tunatengeneza watoto wenye vipaji na tunawatoa nchi nzima.
Tumefurahia huu ujio wa kuja hapa ili kuimarisha na kuiwakilisha mkoa wa Mwanza. Kwanza hivi viwanja nimependa hasa kutokana na mazoezi tunayoyafanya, kwanza tunaimarisha afya, tunakuza vipaji, tunaangaliwa na watu mbalimbali.
Kwa sisi watoto tunaocheza mchezo wa netball tumefurahi kupata kituo hiki. Endapo tutachaguliwa na kubaki hapa, tutapata muda mwingi wa kufanya mazoezi na kukuza vipaji vyetu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.